Lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wamtafutao, na kwamba huwapa thawabu wamtafutao.
Mtazame Abeli alivyokuwa nayo imani, alivyomtolea Mungu dhabihu iliyo bora.
Alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Kwa imani Nuhu akishakuonywa na Mungu kwa habari za mambo yale yasoonekana.
Hivyo alimcha Mungu kajenga safina aokoe nyumba yake.
Hata Sara naye aliupokea uwezo wa kuwa anayo mimba kwa ajili ya imani.
Ana alimuhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wamtafutao, na kwamba huwapa thawabu wamtafutao.
Ibrahimu alimtoa huyo Isaka kwa imani, na Isaka kabariki Yakobo na Esau.
Yakobo hata Yusufu waliweka ahadi za kufa kwa imani.
Mwone Musa naye kuwatoa Waisraeli kwa utumwa wa Misri kulihitajika imani.
Nao walivuka Shamu kwa imani, wakavunja kuta za Yeriko.
Basi sasa jamani, wakati singenitosha kuwaleteni habari za wote wenye imani.
Bali uwe na imani, ukawe nayo hakika ukitarajia, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wamtafutao, na kwamba huwapa thawabu wamtafutao, na kwamba huwapa thawabu wamtafutao.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu na kwamba huwapa thawabu, na kwamba huwapa thawabu, na kwamba huwapa thawabu.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Jioni njema, Mungu wetu
It is a good evening that our God
ametuleta pamoja,
has brought us together.
wewe uliyetia nguvu na mimi niliyetiwa nguvu
You have been strengthened. I have also been strengthened
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu.
by the prayers of his servant, Emmanuel K. Mzungu.
Tumeletwa pamoja jioni ya leo.
He has brought us again together this evening.
Siachi kusema ni kukumbushana,
I don't stop saying that we are reminding each other
kwa sababu ni mengi tumeyasikia kutoka kwake
because we have heard so much from him
ya kutuokoa.
that can bring us salvation.
Inatubidi tukusanyike kila jioni,
But we have to gather every evening
maana ndio desturi yetu.
because that is our tradition.
Ndivyo tumelelewa na mwanzilishi
That's the way we were brought up by the founder,
baba yetu wa imani na mama yetu wa imani,
our father of faith and our mother of faith,
Ndio hatuchoki kuja pamoja,
That's why we don't tire coming together,
sababu Waswahili walisema
because the Swahili said,
mwana umleavyo ndivyo akuavyo.
according to how you bring up a child, that's exactly how he'll grow.
Ndio sisi naye tulizoezwa hivyo,
So that's how we have been practicing.
na wale wapendao ndio unaona moyo unatuhimiza kila Jumatano
And those who love, you find that you are being insisted every time.
tunahimizwa kuja pamoja.
You are insisted to come to the unity.
Kwa hivyo ni jioni njema.
So it is a good evening
Mungu kwa maombi ya mtumishi wake tumetiwa nguvu, tumekuja pamoja.
that God, through the prayers of his servant, we have been strengthened to come together.
Ndugu zetu wako Ukunda,
Our brothers are in Ukunda,
wahubiri wote wa pande hizi za Kwale
our preachers from the Kwale side,
wako Ukunda kwa semina,
they are in Ukunda for a seminar.
ndio unaona tuko wachache hapa.
That's why you find that we are a few here.
Mtumishi wa Mungu aliona vyema,
The servant of God has found it good.
wamekaa nje muda mrefu
They have been out for a long time
kwa sababu ya corona
because of Corona,
na wako vitani.
and they're in the fight.
Mtu akiwa vitani
So if somebody is in the fight,
anataka awe na silaha.
he needs to have some weapons.
Na silaha waweza kuzitupa ziishe, bunduki iwe tupu.
And you can use all the weapons and find that you are exhausted.
Ndio akaona wafuatwe huko huko huko
That's why he found it good that they should be followed where they are,
ili kuongezewa silaha kwa bunduki zao
so that they can be energized or given more weapons, so that they can continue with the fight.
ili wapige vita vyema. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio wale wote wa kutoka pande hizi
So all those who are coming from those sides,
saa hii wako huko Ukunda huko.
at this time they are in Ukunda.
Alafu wiki ijayo tena watakuwa Malindi wote huko.
And then next week they will be in Malindi.
Maana tuko vitani,
Because we are all in the war.
tunapiga vita na shetani,
We are fighting against the devil.
na bila silaha hatuwezi.
And without the weapons, we're not able.
Na silaha ni neno la Mungu
And the weapon is the word of God.
mpaka liwe moyoni.
The word of God must be in your heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Shetani anaweza kukuchallenge
The devil can challenge you
hata uone kama Mungu hawezi tena,
until you find that it's like God is no longer able.
lakini ukisikiza neno la Mungu
But once you hear the word of God, the heart is confirmed.
moyo unaimarishwa. Maana sisi ni askari,
Because we are all soldiers.
tuko vitani,
We are in the fight.
na ili tupendeze yeye alituajiri
And for us to please the one who employed us and the one who called us, until he crowns us,
na yeye aliyetuita hata atuvike taji mpaka tupige vita vizuri.
we have to fight a good fight.
Si kule kupiga vita tu, kukaa wokovuni,
Not just fighting, just being in salvation.
unapiga vita vya kutafuta baraka,
We are fighting to get blessings,
vita vya kutafuta uzima,
fighting to get life,
vita vya kutafuta amani.
fighting to get peace.
Lakini ili uvikwe taji ya hiyo amani,
But for you to get the crown of peace,
ili uvikwe taji ya huo uzima,
for you to get a crown of life,
ili hata upewe taji
so that for you to be crowned for the blessings, it's only that you have to fight, but are you fighting a good fight?
ya hizo baraka, si kule kupiga vita tu. Je, unapiga vita vizuri? Amen.
Amen.
Unapiga vita vizuri?
Are you fighting a good fight?
Unapiga vita vya kutafuta baraka
Fighting to get blessings
ili ushinde pepo za umasikini.
so that you can overcome the demons of poverty.
Waweza kuwa unavipiga lakini huvikwi taji kupata haja zako,
So you may be fighting, but then you're not crowned or getting your desires
maana upigi vita vizuri.
because you're not fighting a good fight.
Uko vitani kweli, watu wakitoa nao watoa.
You are truly in the fight. When people are giving, you're also giving.
Uko vitani kweli, watu wakitubu na wewe watubu.
You are truly in the fight. When people are repenting, you're also repenting.
Hata upungui umalizi saa waita mhubiri kwa mashauri,
You don't finish 1 hour before you call a preacher.
umalizi wiki waenda kwa mashauri.
Before 1 week, you go there for counseling.
Unapiga vita kweli, lakini hii taji ya uzima haiji.
You are fighting really.
Kwa nini?
But why is it that the crown of life is not coming to you?
Ana pengine wapiga vita kweli, lakini huvipigi vizuri.
So maybe you are fighting, but it's not a good fight.
Ndio twaja ili tupate maarifa,
That's why we come in, so that we can get some prudence, so that we can fight a good fight.
ili tupige vita vizuri.
Tushinde yule pepo wa aibu yule
that we may overcome the demon of shame.
anayekwambia ile alineneki hili.
Who is telling you that you cannot confess this?
Nena haya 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 ya nene haya, lakini hili hili hata useme hata shemegi
Oh, this one, go, you can speak them. But this one, until you talk about your in-law, how will you be seen?
taonekanaje? Sasa wakuonao watakuona unapiga vita kweli
So those who see you, they see you fighting really,
na kustahili kuvikwa taji ya uzima,
and deserve to be given a crown of life.
lakini wanashangaa mbona huyu havikwi taji?
But again, they are surprised, why are you not being crowned?
Maana wanapiga vita lakini huvipigi vizuri.
Because you are fighting, but then you're not fighting a good fight.
Napiga vita vya kutubu dhambi
You are fighting, repenting your sins, but then you are not fighting a good fight.
lakini huvipigi vizuri. Waungama yale uyaonayo wewe ni ya kunenwa,
You are confessing those you think you can confess, but the thing that God is insisting you, you are ashamed of them.
lakini yale hasa Mungu anayokuagiza na yaonea aibu. Amen.
Amen.
Ndio twaja ili tupate silaha.
That's why we are coming here to get some weapons,
Maana Paulo asema mimi sionei haya Injili,
because Paul is saying, I'm not ashamed of the gospel,
maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
because it is the power of God that brings salvation.
Tusomee Timotheo
Let us read from the book of Timothy, 2 Timothy
wa pili, mlango wa pili mstari wa 4 mpaka 5.
chapter 2, verse 3 to 4.
Anasema hakuna askari
He said, there is no soldier
aendaye vitani
who goes to war and again
tena mara ameingilia kwa maneno ya duniani,
at one time he's discussing about the worldly affairs.
hatapendeza bwana wake.
He will not please his master.
Lakini askari aliye vitani
But any soldier in the war,
utamuona tena aone ulevi, watu wamekaa pale, aketi tena apate chupa moja,
you'll not see him seeing people drinking and then he sits down to also get a drink while the war is on.
na vita vinaendelea huko, atakuja uawa hapo hapo.
He'll be killed there.
Utamuona ameingia kwa baa,
You'll never see him. He's gone into a bar
maana ameua mwenye baa vitani.
because he has killed the bar or the owner of the bar.
Sasa umuone anaingia humo, anakaa sasa anakunywa,
So he's fine now, he entering the bar and drinking.
apigi vita vizuri.
Then he's not fighting a good fight.
Huyu si askari mzuri,
He's not a good soldier.
atashindwa na vita.
He will be overcome by the war.
Ndio sisi nayo tuko vitani,
So that we are also in the war.
ndio twaja.
That's why we are coming.
Haleluya, ili tupate silaha.
Hallelujah. So that we may get some weapons.
Ndio tukapata silaha wiki ile iliyopita.
So we got some weapons last week
Kumbe Mungu kitu kikubwa kitakacho
that God, the greatest thing that he wants from us,
anafanya kazi na wapendao.
he's working together with those who love.
Kwa kile walifanyalo
In anything you're doing,
anafanya kazi na wapendao.
he's working together with those who love.
Tukajua hilo.
We knew that.
Amen.
Amen.
Tusomee Timotheo wa pili mlango wa pili 4-5.
Read from this book of 2 Timothy chapter 2, verse 4 and 5.
Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia, ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali.
Basi
No man that warreth entangleth himself with the affairs of this life, that he may please him who hath chosen him to be a soldier. If a man also strive for a masteries, yet he is not crowned, except he strives lawfully.
anasema hakuna apigaye vita ajitiaye kwa shughuli za duniani,
So he says there isn't anyone who fights and then he entangles himself in the world affairs,
huku akitaka ampendeze yeye aliyemwajiri.
at the same time wanting to please his master.
Umeandikwa kazi upige vita
You have been employed to do a fight
na kutaka utakatifu,
so that you can be holy.
lakini mara kidogo umeingia vichakani kwa mabaya,
But then at one time, you have gone to the bush doing evil.
huku unatamani uingie mbinguni.
At the same time, you desire to go to heaven.
Sasa wapiga vita vibaya.
So you are fighting, but not in the right way.
Maana huyo aliyekuajiri huyo
Because the one who employed you,
atajua huyu si askari mzuri,
he will know that this one is not a good soldier.
yuko vitani anatafuta kutakasika,
He is in the fight. He wants to be made holy.
lakini mara hana kuhesabu mwingine bora.
But then at one time, he doesn't esteem others better.
Mara amedharau mwingine,
And another time he's despising others.
mara ameingia uchungu.
Another time he's so bitter.
Tena ukimuuliza unataka kwenda mbinguni, ndio mimi ni wa kwanza.
And if you ask him, do you want to go to heaven? He say, yes, I want to go to heaven.
Huko anapendeza wa duniani.
At the same time, pleasing the people of the world.
Maana wa duniani ni chuki,
Because the people of the world are hatred, not able to forgive, not able to pardon.
kutosamehe, kutokuachilia. Hayo ndio ya dunia hayo.
Those are the things of the world.
Lakini askari mzuri anayepiga vita ya kutaka kuingia katika ufalme wa Baba Mungu,
But then a good soldier who is fighting that he may enter the kingdom of the Father God,
tunaona anajifunza kusamehe,
you find that he's learning to forgive and to pardon and to esteem others better.
kuachilia, kuhesabu wengine bora. Haleluya.
Hallelujah.
Hata akaudhiwa namna gani,
Even if we so offended,
anatafuta kwa bidii kuwa na amani na watu,
but then he's looking diligently to have peace with all men
na anautafuta ufalme wa mbinguni.
because he's looking for the kingdom of God.
Anapiga vita ya kutaka kuingia katika lango la mbinguni.
He is doing a fight that he wants to enter the gate of heaven.
Huyu ni askari mzuri huyu.
So this one is a good soldier.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema tena, hakuna mtu ashindanaye katika michezo
That's why he says again, there isn't anyone who strives in masteries that he may be crowned
apewe taji isipokuwa ameshindana kwa halali.
unless he has competed lawfully.
Mpaka ashindane kwa halali.
He has to compete lawfully.
Wataka amani nyumbani,
You want peace in your house,
lakini mpaka ushindane kwa halali, upige vita vizuri.
but then you have to compete lawfully. You have to do a good fight.
Mungu anasema enyi wake tiini waume zenu.
So God is saying you wife, be submissive to your husband.
Sasa si awe anafanya ya kupendeza tu kila siku,
It's not that until he does a pleasing thing to you,
amefanya machungu kabisa, lakini hapo hapo ndio upige vita vizuri hapo hapo,
he's done something that's so bitter to you, but at the same time, you have to do a good fight
utafute kuwa na amani hapo hapo kwenye maneno ya kuleta uchungu hapo,
and look to have peace with him, where there are things that bring bitterness to you.
tena utafute kwa bidii kuwa na amani hapo hapo.
And again, you look diligently to have peace with that man.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo hapo ametamka ya kutia uchungu,
Where he has uttered words that are putting bitterness into you,
lakini mchezaji mzuri
but then a good fighter, at that place,
hapo hapo ndio anacheza goli la amani.
he's now putting a goal of peace.
Hapana maneno ya amani,
There are no words of peace, but then he is putting peace.
lakini yeye anatia amani. Utavikwa taji ya amani nyumbani.
Then you will be crowned with the crown of peace.
Amen.
Amen.
Huyu ni mchezaji mzuri,
This now is a good player.
utavikwa taji.
He will be crowned.
Amen.
Amen.
Utavikwa taji huyu.
You will be crowned.
Lakini wewe mchezaji kweli, unapiga vita kweli, lakini amani yako ndani ya nyumba, furaha yako ni wakati umekula umeshiba,
But then you are a good player. You are doing a good fight. But then your peace inside the house, your joy is at a time you are eaten and filled.
mume amekutimizia yale yaliyo ya furaha yako,
Your husband has given you things that giving you peace.
amekuletea yale uliyoyataka, ndio utacheka hata majirani wote waseme, leo kuna amani nyumbani kwa mama
He has brought you all the things that you wanted. At the time you laugh until all neighbors know that there is peace in your house.
huko, kwa nyumbani kwa mama Mariamu yaonekana leo kuna mgeni.
Or the house of Mary looks like there is a visitor today.
Kumbe ni huyo huyo wa kila siku
And it is the same man every day
ambaye anakufanya uwe kimya hata uzungumuzi mpaka walala jikoni,
who is making you to be very silent and not able to talk and sleep in the kitchen.
na amefanya yale ambayo yanakufanya unyamaze kimya kila siku,
And he has done the things that are making you to be silent every day
hata majirani washangae, mama Kada wa leo kweli yuko kweli?
until neighbors are surprised, is Mary there really?
Maana kicheko hakuna.
Because there's no laughter.
Lakini leo waone kuna kicheko nyumba hiyo, kuna furaha nyumba hiyo.
But then today they see that there is a laughter in that house, there is joy in that house.
Na si kwamba amebadilika huyo baba, wala si kwamba amebadilika huyo mama, lakini wacheza mpira vizuri.
And it's not that the father has changed. It's not that the mother has changed. But then you are playing a good play.
Amen.
Amen.
Taji itakuja hapo.
Then the crown will come here.
Mungu aseme taji ya amani ndio hiyo nyumba.
And God will say the crown of peace is here.
Maana pasipo kuachilia wewe unaachilia.
Because where you are not able to pardon, but you strive to pardon.
Pasipo ya amani wewe unatia amani.
Where you are not having peace, but then you are putting peace.
Taji ndio hiyo,
So here is the crown, and get your peace in the house.
pata amani nyumbani. Haleluya.
Hallelujah.
Utaona hata mtu huyu asiye maneno ya amani huyu,
So you find that even this man who has no word of peace,
kwa vile wewe unaushinda ubaya kwa wema,
so because you are overcoming evil by doing good,
Mungu atamgeuza.
so God is going to change him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena.
You read for us again the same verse.
Je, wewe wapiga vita vizuri?
So are you doing a good fight?
Na tena mchezaji vizuri, mzuri,
And again, are you a good player?
na wataka taji.
And do you want a crown?
Taji ya baraka waitaka.
Do you want the crown of blessings?
Lakini je, wapiga vita vizuri?
But then are you doing a good fight?
Unacheza michezo vizuri?
Are you doing a good play?
Hata ustahili taji ya kufanikiwa kwa lile na kwa kazi zako zile.
Until you deserve a crown, that you may be successful in that and in all your works.
Wacheza mchezo vizuri.
Are you doing a good play?
Anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
He's saying, once you hear the voice of the Lord your God
na kutii kama inavyokuagiza.
and obey as he is instructing you.
Unacheza kabisa mchezo wa kutolea Mungu
So you are really playing the player offering to God,
ambao mwisho wake ni kuvikwa taji ya baraka.
and the ultimate of it is to be crowned a crown of blessings.
Lakini washangaa, mbona taji mimi sivikwi na wengine wanavikwa?
But then you are surprised, why is it that I'm not getting a crown and others are getting a crown?
Si kule kucheza tu, lakini ucheze kwa halali.
No, it's not just the play, but then you have to play lawfully.
Si kule kucheza tu, lakini ucheze, maana katika huo mchezo kuna sheria zake,
It's not only the playing, but then you have to play, and the play has its own laws.
uzitimize hizo sheria,
So you have to fulfill those laws.
kutenda Mungu anavyokuagiza,
You do exactly as God is commanding you.
si kule kutenda tu.
So it's not only the doing.
Tusomee.
You read for us.
Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia, ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali.
No man that warreth entangleth himself with the affairs of this life, that he may please him who has chosen him to be a soldier. If a man also strive for masteries, yet he is not crowned, except he strives lawfully.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mpaka ujiangalie, je, mimi napiga vita vyema
So you have to examine yourself. Am I doing a good fight?
au ninajitia kwa shughuli za dunia?
Or am I putting myself into the affairs of the life?
Je, mimi nacheza vizuri
So am I doing a good play?
au nacheza
Or I'm playing
michezo si ya halali?
a play that is not lawfully?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Paulo huyo anatufundisha la Mungu.
That is Paul. He's teaching us the word of God.
Mwingine anasema nina imani kabisa mimi,
Others say that I have really faith,
lakini furaha yake na amani yake ni maana amekula ameshiba.
but then his joy and his faith is when you have eaten and you are filled.
Ndio atasifu Mungu wa mama mwanzilishi,
That's the time you are praising the God of the founder
anene yote mazuri
and speak all good things
na anene yote ya imani
and speak all things of faith with a lot of strength, because you have eaten and you are filled, you are dressing and eating, and all your desires are fulfilled.
kwa nguvu nyingi, maana ameshiba, anavaa, anakula, haja zake zinatimia. Wacha upungufu uje sasa.
So when lack comes, amen,
Amen. Wacha upungufu uje, njaa ije, watoto wafukuzwe karo.
let lack come and hunger to come. The children are chased away from school, or which God is this?
Ni Mungu gani huyu? Mchezaji ulikuwa mzuri wewe,
So you are a good player,
leo mbona?
but why today?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mchezaji mzuri wa imani,
But then a good player of faith, whether there is hunger, he says Jesus is Lord.
njaa iko, sema Yesu ni Bwana. Kushiba kuko, sema Yesu ni Bwana.
Where there is being filled, still you say Jesus is Lord.
Kupona hakuna, sema Yesu ni Bwana.
There's no healing, so you are saying Jesus is Lord.
Uzima wangu, uzima wangu huko kwa Yesu.
My life is in Lord Jesus Christ.
Hata tumeimba saa hii, furaha yangu, furaha yangu iko kwa Bwana Yesu, na uzima wangu, uzima wangu uko kwa Bwana Yesu.
Even we have now just sung. My joy, my joy is in Jesus Christ. And my life and my life is in Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Uzima uko, anafurahi, anasema asante Bwana Yesu.
So life is there. You are rejoicing, saying, thank you, Lord.
Uzima hakuna, sema asante Bwana Yesu.
So there is no life. You are saying, thank you, Jesus.
Maana ana hakika mia za mia Yesu ni wa kuponya.
Because you have the assurance, 100%, that Jesus is for the healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii ndio vita vizuri.
This is now called the good fight.
Kufurahi wakati wa mema na kufurahi wakati wa mabaya.
You are rejoicing at a time of good things, and again you rejoice at a time of bad things.
Furaha iko pale pale.
So your joy is just the same.
Kesho taji atavikwa huyu.
Tomorrow, you'll be crowned.
ya kupona hata yale magumu ambayo hayapo,
of getting healed, even the very difficult things that are not yet healed.
maana anajifurahisha kwa Bwana siku zote, si siku ya mema tu.
Because you are rejoicing in the Lord always. It's not only when you are gotten good things.
Mungu atamuona huyu ananiamini, maana furaha yake haipungui.
So God will see this one to be having faith. Because his joy is not reducing.
Ubaya huko yeye anafurahi tu,
Evil things are there, but he's rejoicing.
mema yako yeye anafurahi tu.
Good things are there, he's rejoicing.
Si wakati wa mema peke yake.
It's not only when he has gotten good things, or this one believes in me.
Oh, huyu ananiamini mimi. Maana imani ni kuwa na hakika na mambo hayako,
Because faith is having the assurance when things are not there.
kufurahi siku zote.
Rejoicing always.
Hii ndio imani.
This is what we call faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, wewe mchezaji mzuri
So then, are you a good player?
wa kupendeza Bwana Yesu
That you are pleasing the Lord Jesus Christ?
ili akuvike taji?
That he may crown you?
Utaona wanasifu Mungu,
You find that they are praising God
maana wana mema, mashamba yamezaa, kazi zinaenda vizuri, ndio hawakose kanisani.
because they have good things. Their fields are produced. Their works are proceeding well. That's why they don't miss coming to church.
Haleluya!
Hallelujah.
Mipango yao inanyoka,
Their plans are very straight.
waombalo wamepata,
Whatever they pray, they are receiving.
na wakati kumekauka
But at a time when it's dry,
utaona hawana shangwe tena.
you never see them cheering.
Hata Jumapili watasema leo napumzika.
Even on Sunday, you see them taking some rest.
Haleluya!
Hallelujah.
Wapumzika leo, wanapumzika.
Oh, you are taking some rest today? Yes.
Matatizo yamezidi. Matatizo yamezidi.
Oh, there are so many problems.
Matatizo si yanaondolewa huko kwa Mungu,
So problems are taken away when you go to God.
tukasikize la Mungu.
We go and listen to the word of God.
Oh.
Okay.
Furaha yake ni wakati wa mema,
So your joy is at a time you have gotten good things.
ndio imani yake imejaa kwa Mungu.
At the time you have a lot of faith.
Na Bwana Yesu anasema katika Paulo, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini, haja zenu zijulikane na Bwana.
And Jesus Christ is saying it through Paul that rejoice in the Lord always. And again I say rejoice, that your desires may be made known to the Lord.
Ninyi msije kufurahi tu kwenda kufurahi tu kwenda kufurahi tu kwenda.
So you should be rejoicing every time, rejoicing.
Mema yako mema hakuna, ninyi furahini.
Good things are there, good things are not there, rejoice.
Kufurahi maana yake ni kuamini.
Rejoicing means believing.
Mchezaji mzuri huyu.
This is now a good player.
Haja zenu zijulikane na Bwana Yesu.
Your desires should be made known to the Lord.
Watu washangae na furaha ile ni nini basi?
People will be surprised on what the meaning of all this joy and the thing that he has in his house.
Yale alionayo huko nyumbani kwake yule, hata sio kuwa afurahi vile.
He's not even supposed to be cheering that way.
Kumbe wewe unajifurahisha kwa Bwana.
But then you are rejoicing in the Lord.
Hata hizo shida wajua hizi shida awezaye ni Bwana Yesu.
And even you know that the one who is able to take away my problem is Jesus Christ.
Ataziondoa kesho tu kwa imani.
He will remove them tomorrow by faith.
Mchezaji mzuri huyu.
So this one is a good player.
Kesho utaona hayo mabaya Mungu anafanya mlango huu.
So tomorrow you find that all the evil ways, God is opening a way that they go away.
Tomaso akasema, ati mwasema mmemwona Bwana nini?
So Thomas said, oh, you are saying you have seen the Lord.
Mimi mpaka nitie kidole kwa alama ya msumari.
But it is until I touch him with my fingers. Huh?
Mpaka utie alama kwa kidole cha msumari.
So you have to see the nail marks.
Amekuwa hapa Bwana Yesu akatuambia amani iwe kwenu.
Jesus Christ has been here. And he has told us that peace may be upon you.
Sema milango imefungwa hivi awe hapa.
But then he said, all the doors are closed, and then you are saying he was here.
Mimi siwaamini ninyi.
I don't believe what you are saying.
Mtu aliyezikwa, aliyekufa akazikwa, tena mwasema hata amekuwa hapa.
A person who was buried, somebody who died and buried. And again you are saying he was here.
Mimi mpaka nitie kidole kwa alama ya msumari
It is until I see him physically and I put a finger in his ribs where he had been speared.
na kwa mbavu zake pale alipodungwa mijeledi. Hata hajamaliza kuzungumza, Yesu akatokezea hapo kwa amani iwe kwenu.
So before finishing talking, Jesus came there. May peace be upon you.
Ndiyo. Kamwambia Thomas, njoo hapa.
And then he told him, Thomas, come here.
Wewe furaha yako ni ya kuona ndio unafurahi.
You are rejoicing when you have seen.
Haya, tia kidole hapa kwa msumari.
Okay. Okay, put your fingers here.
Na hapa na hapa akati.
And also put your finger here.
Haya, na hapa na hapa akaweka.
And also put your finger here.
Ah, Bwana wangu.
Oh, my Lord.
Oh, kwa vile umeona ndio unasema Bwana.
Also, because you have seen me, that's the time you see the Lord.
Ni heri wasemao Bwana na wanaofurahi kabla hawajaona.
Blessed are those who say the Lord, and those who are rejoicing even before they have seen.
Hawa ndio askari wazuri na hawa ndio wachezaji wazuri waaminio kabla hawajaona.
These ones are now the good soldiers. And these are also the good players. Those who believe before they have seen anything.
Haleluya!
Hallelujah.
Wanaoshukuru hata havijaja, wanasema Bwana Yesu, asante kwa kazi, asante kwa kuokoa mwanangu yule, asante kwa kunipa watoto.
Those who thank the Lord without getting receiving, they are saying, thank you, Jesus, for the work. Thank you for saving my child. Thank you for giving me children.
Amen.
Amen.
kama mchanga wa bahari.
like the soil of the sea.
Mungu atakushangaa.
So God will be surprised.
Haleluya.
Hallelujah.
Unashukuru hivyo kwenda tu.
You are thanking that way every time.
Hayako, lakini washukuru hivyo kwenda tu.
They are not there, but then you are thanking that way every time.
Tena washukuru kutoka ndani, si hapa mdomoni, kutoka huko ndani.
And you are thanking from the bottom of your heart. It's not from your lips, but right from the bottom of your heart.
Maana unaamini Mungu alisema nitapata.
Because you believe that God said, I will get.
Oh.
Okay.
Huyu anapiga vita vizuri.
So this one is doing a good fight.
Huyu ni mchezaji mzuri huyu.
This one is also a good player.
Taji itatayarishwa, itakuja wekwa.
The crown will be prepared and will be given to you.
Nyumba ni matope.
The house is made of mud.
Na tumechimba visima humo ndani.
And we have dug some small wells inside the house.
Mzizimo kila mahali.
There is a lot of coldness everywhere.
Lakini namwambia asante Mungu wa mwanzilishi kwa nyumba ya kudumu.
But then I'm saying, thank you, God of the founder, for a permanent house.
Nikatunga wimbo wangu
So I composed my own song.
na ninauimba kila siku.
And I was singing the song every day.
Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
There is power and power, wonderful power.
Asante kwa nyumba ya kudumu.
Thank you for the permanent house.
Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
Power and wonderful power.
Asante kwa nyumba ya kudumu.
Thank you for the permanent house.
Na naimba hivyo kutoka ndani, nikiamini Mungu wa mwanzilishi hakuniitia mabaya, aliniitia mema, na aliyewapa wale atanipa na mimi, siku wapendayo yeye.
And I'm singing from the bottom of my heart, believing that the God of the founder did not call me for evil things. He called me for good things. And if he is given to those ones, he will also give them to me. A day that is pleasing to him.
Sisemi nimechelewa, ati Yohana alikuja jana na amepata, ati niseme mimi ni wa zamani na mwingine alikuja jana na amejenga, amepata hiki na hiki.
I'm not saying that I'm late, that John came yesterday and he has already got. And I say that I came here earlier and somebody who came yesterday has already built a house.
Kila mmoja alitoka tumboni mwa mama yake na baraka zake.
Everyone came from his mother's womb with his own blessings.
Mimi Biblia inasema ni mwenye dhambi tangu tumboni.
So the Bible is saying that I'm a sinner from my mother's womb.
Haya, bado natubu za tumboni ndio zile zangu mwenyewe.
So I'm still repenting the sins when I was inside my mother's womb.
Wajueje mwingine alitoka tumboni yuko salama?
So how do you know that somebody maybe came from their mother's womb and saved?
Na mimi kinasema tangu tumboni ni mwenye dhambi.
But then I'm saying that from my mother's womb, I'm a sinner.
Sasa nijifananishe na yule pengine tangu tumboni yeye alitakaswa.
So how do you liken yourself to somebody who was cleansed from his mother's womb?
Haleluya.
Hallelujah.
Ninaamini aliyewapa wale atanipa na mimi.
So I believe the one who gave those ones will also give it to me.
Nikajifurahisha kwa Bwana.
So I rejoice myself in the Lord.
Sina siku niliyolala chini
There is no day that I slept down
hata nikosa amani kuja kwa kazi ya Mungu.
and I lack peace of coming to the work of the Lord.
Niko katikati ya wandugu waliobarikiwa.
I am in the midst of brothers. Brothers who are blessed.
Naamini aliyewabariki hawa na kuwapa amani hawa,
So I believe the one who gave them blessings and peace, because they did a good fight and did the work of God with joy
maana walipiga vita vizuri, kufanya kazi ya Mungu kwa furaha, kwa moyo wa kumkubali Mungu wa missionary,
and with the heart of accepting the God of missionary,
si kwa kujuta wala kwa kusita.
not with regret and hesitation.
Wacha na mimi niwe nyuma yao.
Let me also be behind them.
Haleluya.
Hallelujah. Yeah?
Nikaona siku moja naambiwa yuko wapi Rimba, na nasema niko hapa.
So I saw one day, I'm told, where is Rimba?
Kuna wageni wanakuja huko kwako, hawajui njia, toka hapo nje hapo kwa barabara, kwa nyumba, kwa hapo barabarani kwa mzee Kidome.
There are visitors coming to your home. They don't know the way. So go out and meet them. Go to the road of Pastor Kidomes.
Nikaona ndugu wawili wale wanakuja.
So I saw two brothers coming,
Sisi mmoja aliwahi kufika hapa.
but one of them has been to my place.
Kumbe bado.
Oh, I think not yet.
Oh, ndugu Bwana asifiwe. Naambia ndio, Bwana asifiwe sana.
Oh, brother, praise the Lord. I said, praise the Lord very much.
Tulikuwa tunakuja huko kwako.
Oh, we were coming to your home.
Kwambia hata mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu amenipigia simu,
I told them, okay, the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, has made a call to me.
ndio nimekuja hapa njiani niwapeleke.
That's why I've come here to receive you.
Lakini nikiwaangalia hivi hawa hata wanastahili kukanyaga kwa kibanda changu kile.
But if I look at them, do they really deserve to come to my house?
Kumbe ni taji sasa, taji imetayarishwa nivikwe sasa,
So that way now the crown had been prepared to be crowned.
kwa kupiga vita vizuri, kwa kucheza michezo vizuri.
Because of doing a good fight, because of doing a good play,
Nalala kwa matope, kwa mizizimo, lakini sinunguniki.
I'm sleeping in a mud house, in a cold house, but then I'm not murmuring.
Nasema hata huko kwetu si kwamba nilala kwa masimiti mimi.
I'm not saying that even at home there, I never slept in a permanent house.
Hata godoro sikujua kulilalia mpaka nikaja Miracle.
In fact, I never knew a mattress until the time I came to Miracle Church.
Sikujua godoro kwetu mimi kuzaliwa, hata kusoma kote sekondari sikujua godoro.
I never knew a mattress when I was at home. Even all my education in secondary school, never knew a mattress.
Ni mkeka na kitanda cha kamba
It was a mattress, it was a mat, or maybe a mat
au mkeka juu ya tandara, yani
on top of a traditional bed.
Miti membamba membamba kama hivi fito.
Some small poles,
Sasa zinaungwa hivi, zinafungwa na kamba, inakuwa paka unazitandika kwa kitanda hivi.
they are arranged and tied with a rope, and then they are made to be flat like a bed, and then a mat on top of it.
Alafu mkeka juu. Fito ndefu ndefu hivi za size ya godoro ya kitanda, hiyo ndio godoro hiyo.
Some small poles, the size of a mattress, then they are tied together with a rope.
Zinafungwa na kamba, unaweza kuzikunja mpaka zinakuwa kama tita la kuni.
So they are put together to become like a heap of firewood.
Lakini ukifungua hivi unatandika juu ya, ni kama falka hiyo sasa.
But if you untie them, it's like the falcons of a bed, and then a mat on top.
Alafu mkeka juu. Ndio kitanda nilizaliwa humo.
That is the bed I was born in.
Sikujua godoro mimi.
I never knew a mattress.
Godoro nilikuja ongozwa hapa kununua godoro hapa.
I was guided here to buy a mattress.
Nimemaliza masomo ndio nimekuja hapa sasa.
After my O level, I'd come here.
Nikaambiwa ndugu, twende Mariakani tukatafute godoro.
I was told, now, brother, let's go to Mariakani and look for a mattress.
Magodoro yale sipa siku hizo
And the mattress of those days,
ni pamba ndani, yametiwa pamba.
there was cotton inside.
Ndio magodoro super siku hizo.
Those were the super mattresses of those days.
Lakini tangu kuzaliwa hata kwenda shule ya upili kote
But from the time of my bar, or from all the time I was in school, I never knew a mattress.
sikulalia godoro. Amen.
Amen.
Wakaja wageni wale.
So those visitors came to my home.
Ndugu unakaa hapa, pole sana.
Oh, brother, you are living here. Oh, sorry.
Wanachukua picha, wanachukua picha.
They are taking some photographs.
Unachukua picha eh.
They are taking some photographs.
Ni ukumbusho huu bwana.
Oh, this for memories.
Wakaingia pale kwa sitting room kangu kale.
So they came inside my sitting room.
Hata hawastahili kuingia humo, wakaingia.
They don't even deserve to come there.
Hata niwaambie karibu wapi.
So I tell them, welcome where?
Hicho kiti cha kukaa wao hata hakuna.
There are no chairs even for them to sit.
Wakasimama hata nao wanatoka machozi kama mimi.
So they were standing, weeping together like me.
Ndugu. Wakaniambia basi wewe una imani kubwa wewe.
So they said, you have great faith,
Maana ukiimba yafanana kama umetoka gorofani.
because when you are singing, look like you're coming from a story house.
Kumbe kule kujifurahisha, kuimba kwa furaha kana kwamba nimetoka gorofani, hivyo ninapiga vita vizuri.
And yet, rejoicing myself, singing with joy, like I'm coming from a story house. That way I'm doing a good fight.
Amen.
Amen.
Anasema haya sasa, enda ujenge nyumba ya rumu 5
So they're saying now, you go and draw a plan of 5 rooms, the veranda.
na varanda na jikoni. Oh, chora.
Okay. You draw.
Nawaambia nilichora tangu
I told them that I already have the plan.
miaka iliyopita
I made the plan ready while waiting for the Lord.
nikimngoja Bwana. Amen.
Amen.
Akasema haya, ngoje turudi huko.
So they said, okay, let us go back.
Wewe furaha yako ni umeshiba.
So your joy is when you are filled.
Hataweza kuona mtu anashuhudia imani.
So you may find that somebody testifying about faith, God of the founders, God of salvation, because he's now filled,
Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa kuokoa. Maana ameshiba. Mara ana mema. Maana ana mema.
because he has good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Ngoje jua lije.
But wait for the sun to come.
Ndio tutajua kweli unapiga vita vizuri au.
At the time we shall know that you are doing a good fight or not.
Haleluya.
Hallelujah.
Taji ikavikwa kwa
So the crown was given to me of coming from the mud house.
ya kutoka kwa matope. Leo siko kwa matope, kwa rehema za Mungu.
Today, I'm no longer in a shanty house.
Mungu wa mama mwanzilishi ametukuzwa.
God of the founder mother has been glorified.
Si mimi nimetukuzwa.
It's not me being glorified, but God was glorified in his son Jesus Christ
Mungu ametukuzwa katika mwanawe Yesu ndani ya mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu, si mimi.
through the servant of God, Emmanuel K. Mzunga, not me.
Lakini wewe wataka uyafikie hayo
But you want to come to all those things, and you're not doing a good fight.
na upigi vita vizuri, umejaa manunguniko, oh, kuna upendeleo, upendeleo tena, hufanyi kazi ya Mungu kwa amani.
You are feeling murmuring. Oh, there's favoritism. Favoritism again. You're not doing the work of God with peace.
Mara wakaa kamati za wenye kunungunika,
At another time, you are sitting in committees of people murmuring.
na kinasema hakuna askari apigaye vita tena ajitiaye kwa shughuli za dunia.
And the Bible is saying, there isn't a soldier who does a good fight and again entangles himself in the affairs of the life.
Shughuli za dunia ni vikao vya manunguniko, vya malaumu, nini.
Affairs of life was murmuring,
Wewe wataka uvikwe taji ya mema
and you want to be crowned with a crown of life.
na ni askari
And you are a soldier,
wataka upate mema, wapiga vita
and you want to get good things. You are doing a fight
vya kutafuta baraka,
of looking for blessings,
uwe na makao mema.
that you may have a good dwelling place.
Na hii kazi hii, amen, ya Mungu
And this work, amen, the work of God,
huifanyi kwa amani,
you are not doing it with peace, with joy, At one time,
kwa furaha Mara kidogo unakaa kwa vikao vya manunguniko,
you are sitting with people who are murmuring and people are blaming.
vya malaumu, basi upige vita vizuri,
So you're not doing a good fight.
taji itakuwa mbali na wewe.
The crown will be very far away from you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mara wajitia kwa shughuli
At another time, you are putting yourself into life, lives of affairs of the world.
za dunia, vita, uchungu, malaumu, masengenyo,
Fighting bitterness, murmuring, and backbiting, not being faithful
kutokuwa mwaminifu kwa mali ya Bwana.
in the weight of the Lord.
Hata umepewa vya wengine
You have been given things of other people.
huvifikishi huko,
You don't destinate them where they deserve to go.
kama wasioamini Mungu.
Like people who don't believe in God.
Mwambie chukua hii barua upelekee mama yake Mariamu.
You tell him that take this letter and give it to Mary, Mama Mary.
Wasioamini Mungu ataipasua hapo njiani,
Those who don't believe in God will tear the letter on the way.
anataka kuona kuna nini ndani.
They want to see the content of that letter.
Akiona kuna shilingi gidi hafikishi.
If they find that there is some shilling there, they don't take them there.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, wewe nawe wataka taji ya mema kama iliyovikwa wengine, na hivi vita huvipigi vizuri hivi.
So you also, you want a crown of good things like others have been crowned. And you are not fighting a good fight.
Kuwa mwaminifu kwa cha mwingine,
You are not faithful with other things of other people.
ndipo watu nao watakupa vyako,
That's the time now people will also give them their things.
basi utachelewa taji.
So you will delay in getting the crown.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo nimepasoma, lakini kuna maneno mazuri.
I have read the place, but then I'm getting some good revelation.
Tusomee tena hapo.
Read for us again.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu ndiye anaomba, ndio tunapewa haya maneno haya.
The servant of God is the one who has prayed. That's why we are given these words.
Maana yeye husema maneno ndio hayo, lakini kwa kwingine Mungu atafunua.
Because he normally says, that is the subject, but ahead there, God will expound on it.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo tena.
You read for us.
Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia, ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji, asiposhindana kwa halali.
No man that warreth entangleth himself with the affairs of life, that he may please him who has chosen him to be a soldier. If a man also strive for masteries, yet he is not crowned, except he strives lawfully.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna askari
There isn't a soldier
ameandikwa kazi ya askari,
who is employed as a soldier,
tena umkuta amekaa kwa baa.
and then you find him sitting in a bar.
Yeye yuko na bunduki sasa kuangalia adui yuko wapi.
No, he's holding the gun every time, looking for the enemy.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wakipelekwa mtoni kunywa maji,
So even when they're taken to the river to drink water,
wakapelekwa mtoni kunywa maji
they were taken to the river to drink water at the time of Gideon.
wakati wa Gideon. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini anaangalia askari ni nani mzuri hapa.
But then they are looking, who is a good soldier here?
Wengine wakaweka mabunduki huko,
Some put their guns down there
ndio anakunywa maji na bunduki liko huko nyuma.
and knelt down to drink the water, having put the gun behind them.
Mwingine amelishikilia hivi na huko anakunywa na mkono mmoja.
But others were holding the gun, drinking the water with one hand.
Akaambiwa ninyi piteni huko.
So they were told, this one, let them go this side.
Wale walioweka mabunduki yao huko nyuma
And those who have put their guns down, when they look behind, the guns were not there.
wakiangalia hayako, yamechukuliwa na yule mwajiri, anasema nyinyi si rudini nyumbani
They have been taken by the employer, knowing that they are not good soldiers.
mkalime mihogo,
So they told them, go back to your homes and cultivate.
nimejua hii kazi hamuiwezi.
I have known that you are not able to do this work.
Unaweka bunduki nyuma, si utauawa na bunduki yako?
You are putting your gun behind you. You will be killed with your gun.
Adui atakuja.
The enemy will come.
Amen.
Amen.
Ni wakati wa Gideon, ni wakati wa nani? Mnaujua ninyi ni. Sasa baraka ziko, uzima uko, amani iko, iko kwa Bwana Yesu.
So, blessings are there. Life is there. Peace is also there. It is in Jesus Christ.
Hata tumeimba uzima wangu uko Bwana Yesu, baraka zangu ziko kwa Bwana Yesu, amani yangu iko kwa Bwana Yesu.
Now we have sung that my life is Jesus Christ. And my blessings are also in Jesus Christ. My peace is also in Jesus Christ.
Lakini mpaka upige vita vizuri
But it is until you fight a good fight.
na mpaka ucheze machezo, inaitwa machezo, si mchezo, machezo.
And you have also to play,
Maana hata ufikie baraka kuna machezo mengi hapo ndani.
because for you to be able to reach the blessings, there are so many players there.
Hata haitwi michezo kwa Biblia, inaitwa machezo.
They are not called players in the Bible. They are called players.
Nilikuwa nikidhani hii yangu ndio iko makosa, nikifungua nyingine inasema machezo na nyingine inasema machezo.
I thought mine had some mistakes, but then when I read other versions,
Nikasema basi walikosea kwa hili, na ukienda kwa ile walikosea na ile walikosea.
so they mess here, and you go to another version, they also mess and mess.
Machezo.
Players.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni mieleka ati.
Because it is wrestling,
Tusomee Wafilipi 4:4.
you read for us the book of Philippians chapter 4 verse 4.
Ucheze mchezo vizuri
You play lawfully of rejoicing always.
wa kufurahi siku zote. Umepungukiwa zaka, namtolea Mungu.
You are in lack, but then you tithe. You tithe to the Lord.
Vimejaa,
You have a lot of plenty, you are also tithing to the Lord.
namtolea Mungu. Furaha siku zote hiyo.
Joy, rejoicing always.
Ndio anasema furahini katika Bwana siku zote.
That's why he's saying rejoice in the Lord always.
Tusomee.
You read for us.
Ndio mwingine yeye
So others,
furaha yake
his joy
ni wakati wa mema.
is at a time he has got good things.
Hata ukamwambia shuhudia leo, anasema Mungu wa mama mwanzilishi ni Mungu wa kuokoa.
Even if you tell him testify today, he will say that the God of the founder mother is God of salvation.
Haleluya. Hata utafikiria wewe umerudi nyuma basi jamani.
You will maybe think that you have even backslid.
Ndio watu wana imani dunia hii.
People have great faith in this world.
Niende wapi mimi?
So where else do I go to?
Mungu huyu sina kwa kuenda.
This God, I have no place to go.
Una kwa kuenda?
Oh, you have no place to go because you are filled, because you have good things,
Maana umeshiba. Maana una mema. Maana una amani.
because you have peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi hata liweje
In whatever condition I am in,
ni hapa hapa. Ni sawa.
but I'm right here. It's okay.
Lakini Bwana Yesu anakuangalia siku ya mabaya sasa.
But then Jesus is looking at you at the time of evil things.
Njaa imekuja.
When hunger has come, amen.
Amen. Kufilisika kumekuja.
Bankruptcy has come.
Watoto wamefukuzwa shule.
Your children are chased away from school.
Kula kumepungua.
There's no food at home.
Ndio anakuangalia sasa.
That's the time he's looking at you.
Hiyo imani iko wapi?
If you have really faith.
Mungu gani huyu?
Or which God is this?
Siku hizi
These days? No.
yaonekana mambo si kama jana.
Looks like things are not like yesterday.
Si jana ulisema una imani kabisa wewe.
But yesterday you said you have great faith.
Mchezaji mzuri ana furaha siku zote.
You are a good player. He's rejoicing always.
Anaamini Mungu siku zote.
He's believing in God always.
Mema yako iko kwa Mungu.
Where good things are, he's in God.
Mabaya yamekuja, tupate mema kwa Mungu na mabaya tusipate.
Or evil things have come, we are getting good things from God. And not get evil things.
Haleluya.
Hallelujah.
Ayubu akacheza mchezo mzuri.
Job played a good play.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaregeshewa marudufu.
And things were returned to him double times.
Mabaya yamekuja, anasema Mungu atukuzwe.
Evil things have come. He's saying, glorify God.
Misiba imekuja, je, kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate?
Miseries have come. Do we get good things from God and not get evil things?
Kufilisika kumekuja, Bwana alinipa na Bwana amechukua.
Bankruptcy has come. The Lord has given me and the Lord has taken away.
Jina lake litukuzwe.
May the name of the Lord be glorified.
Anaimba imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
He was singing there is power and wonderful power.
Na watoto wote wameenda.
And all children are gone.
Sasa tusifurahi kwa Mungu kwa sababu wameenda.
Yes. That we should not rejoice in the Lord because they are gone.
Si ni Mungu ndiye amenipa.
It is God who gave me.
Mungu akamwangalia, huyu ni mchezaji mzuri anayefurahi kwa siku zote, anayeniamini siku zote.
So God was looking at him. This one is a good player. A person who is rejoicing always, who believes in me always.
Huyu ni mchezaji mzuri, anastahili taji.
This one is a good player. He deserves a crown.
Ikachukuliwa, akavikwa vua hiyo marudufu.
And the crown was taken and he was given to him. Double time.
Watoto karegeshewa wote 10.
Children, all of them were returned.
Ngamia walikuwa 100, 200.
And camels were 100, 200 came back.
Punda walikuwa 20, 40 wamekuja.
The asses were 200 because he played a good play.
Maana alicheza mchezo mzuri. Hakunena mabaya Mungu kwa sababu shida zimekuja.
He never spoke ill of God because problems have come.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa angalia, hufikii baraka.
So look here. You're not able to reach blessings.
Je, wacheza mchezo vizuri?
Are you playing a good play?
Waucheza kweli?
You are doing the play, and even every month you don't fail to tithe.
Hata kila mwezi ukosi zaka na kila wiki. Lakini huu mchezo wacheza vizuri.
But then are you playing a good play?
Ni sawa sawa na Mungu anavyokuagiza.
Is it according to how God is commanding you?
Maana anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutii inavyokuagiza, ndipo baraka hizi zitakujia na kukupata.
Because he says, when you hear the voice of the Lord your God and obey, that's the time all these blessings will come upon you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kufurahi siku zote.
Rejoicing all days.
Tusomee
Read for us.
4:4 wa Filipi.
Furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini.
Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice.
Furahini katika Bwana siku zote.
Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice.
Tena nasema furahini siku zote.
All days.
Nifurahi siku zote, kwa siku zote ni za kufurahi.
I rejoice all days, all days of joy.
Ziko siku za kuumwa,
There are days you'll be sick.
ziko siku za kulala njaa,
There are days you sleep hungry.
ziko siku za mabaya.
There are days of evil things.
Anasema siku zote,
But he's saying all days.
mkitaka niwavike taji,
If you want to be crowned, all days you rejoice.
siku zote mfurahi. Maana yake mniamini mimi kwamba ni wa mema
The meaning is you believe in me that I'm for good things.
siku zote.
All days.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe siku zote ni wa furaha?
So do you rejoice all days?
Maana wale wanaofurahi siku zote hao ndio wanaitwa wanacheza machezo
Because those are rejoicing all days, those are the ones who are called are doing some good play.
kwa halali,
They are playing lawfully.
ndio wanaostahili taji.
They are the ones who deserve a crown.
Haleluya.
Hallelujah.
Si wale mabaya yakija,
It's not those things when evil things come, there's no joy.
furaha hakuna, wanajaa manunguniko na malaumu, wasijue huo ni mtihani wamepewa sasa.
They are filled murmuring and blaming, not knowing that that is a test they have been given.
Amen.
Amen.
Siku za kulala njaa ziko,
There are days you sleep hungry.
huo ni mtihani umekuja.
That is an exam having come to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoka kwa Mungu mwenyewe amekuletea mtihani aone,
From God himself. He has given examination to see.
je, wewe ni mchezaji mzuri?
Are you a good player?
Je, wewe ni mpiga vita vizuri?
Are you a good fighter?
Hata njaa ijapo utaendelea kumtukuza yeye.
Even when there is hunger, continue glorifying him.
Hata watoto wakaapo nyumbani kwa wiki moja hawaendi shuleni, fee hakuna, utaendelea kumtukuza yeye.
Even when children stay at home without school fees, continue glorifying him.
Haleluya.
Hallelujah.
Anakuangalia wewe ni askari mzuri,
So he's looking at you. Are you a good soldier?
unapiga vita vizuri, ili akupe taji hapa nyuma ya milango ya karo.
Are you fighting a good fight? So that you can be crowned here of the doors of school fees, until you forget that you had a problem.
Hata usahau kulikuwa na shida. Anapokuona, ijapokuwa wana wako nyumbani, lakini unamwambia Mungu ndio aliyenipa
When he sees you, even though the children are at home, but then you're saying that God, you are the one who gave me, you are the one who gave me these children.
watoto. Na dunia hii mtoto ni asome.
And in this world, a child have to go to school.
Naamini Mungu utafanya mlango.
So I believe God is going to open up the door.
Kule kuchelewa kupata sio kukosa.
That delaying in getting does not mean I've missed.
Akuona unaendelea kumtukuza yeye
So that he may see you continue glorifying him and believing in him.
na kumwamini yeye na unamtumikia kwa furaha,
And you are serving him joyfully.
hujuti, ununguniki, ulaumu.
You are not regretting. You are not murmuring. You are not blaming.
Kesho utaona milango huu,
Tomorrow you find that doors are opening
maana askari mzuri
because you are a good soldier.
utavikwa taji.
You will be crowned.
Haleluya,
Hallelujah.
utavikwa taji,
You will be crowned
maana umefurahi siku zote.
because you have rejoiced always.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena
You read for us again
5
up to verse 5,
mpaka 6.
up to 6.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Let your moderation be made known unto all men. The Lord is at hand. Be careful for nothing, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known unto God.
Haleluya.
Hallelujah.
Furahini katika Bwana siku zote.
Rejoice in the Lord always.
Tena nasema furahini,
And again I say rejoice.
haja zenu zijulikane na Bwana.
May your requests be made known to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Muwe waombaji
You be prayerful together with thanksgiving.
pamoja na kushukuru. Ngeni muombaji tu yeye, akishakosa furaha hakuna.
Some are prayerful, but when you are missing, there's no joy.
Na si kwamba umekosa, pengine hilo unaliombea hili ili waombe ulipate hili, wakati wake bado.
It's not that you have missed. Maybe the thing you are praying for, you are praying to get that thing, the time has not yet come for it.
Mungu anakuona akakupa hiyo nyumba saa hii,
So God is seeing you. If he gives you the house now,
Hata utauza kesho,
You are going to sell it tomorrow because you're not able to take care of it.
maana hujaweza kutunza, bado mtu wa tamaa ya pesa,
You are still a man who is very anxious for money.
bado hujakuwa mtu wa kuvumilia unyonge.
You are not a person who is able to persevere in evilness or weakness.
Utakuja ipewa kesho kukauke njaa nini, useme
You'll be given the house, and when tomorrow you are very dry, you have no food, then you say, what's the meaning of having a house if I'm going to sleep hungry?
sasa nyumba ina kazi gani hii kama nitalala njaa? Utaweka gazeti humu barabarani, nyumba inauzwa ni nini?
So you are going to advertise along the road there.
Sasa nyumba nalala njaa, seri niuze niende Gotani nikanunue eka 10 huko,
What's the meaning of having a house and I'm sleeping hungry? I'd better sell it and go to Gotana and buy 10 acres that I may cultivate and get food.
nilime nipate chakula. Maana umeitaka, lakini wakati wake bado huwezi kutunza.
Because I wanted the house, but the time had not yet come for you to take care of a house.
Kuna faida gani kwa hapa mahali kama hapa nalala njaa?
So what the benefit of me sleeping in a good house and I'm sleeping hungry?
Anakuona utaipiga bei kesho, ndio wataka, lakini utapata, lakini
So he's saying that you can sell the house tomorrow. That's why you want, but then
hujakuwa askari mzuri wa kuvumilia shida.
you have not become a good soldier who is able to persevere problems.
Haleluya!
Hallelujah.
Unafurahi siku za kushiba.
You are rejoicing at the time you are failed.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Mungu anakuambia ngoja kwanza, hujakuwa askari mzuri.
That's why God is telling you, wait first. You have not yet become a good soldier.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio taji ziko za mema, za baraka, za amani, lakini kinasema
So crowns are there for good things, and crowns of blessings, crowns of peace. But then the Bible says,
mpaka ucheze mchezo kwa halali,
it is until you play lawfully.
sikupiga tu kokote unakopiga.
Not just playing the way you want.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio utaona mwingine yuko kwa mchezo
But you find somebody is in the play,
anagonga, si kwamba anapigia pasi mwingine, anagonga tu, unachukuliwa na adui.
he's just hitting the ball to the opponent.
Sasa yule supervisor, yule coach,
So the referee or the coach, then how is he playing?
na yule anapigaje yule? Mwingine anaangalia, mwenzangu ndio yule anampigia kama.
The one is looking, who is my fellow player, and you're giving him a pass.
Yeye anapiga kila kupiga tu.
But then you are giving the ball to
Akisikia kupiga amepiga, na si kwamba
the opponent.
utaona bao linakuwekwa.
So you find that they are
Ambia namba 3
saying that number 3
abadilishwe na namba 9.
should be changed with number 9.
Amen.
Amen.
Maana yule anacheza kweli, si kwamba hachezi,
Because this one is playing okay.
lakini anagonga kugonga tu yule.
But then he's just playing, hitting the ball.
Imeenda wapi amegongea?
Where is it going?
Sasa kule amegongea nani?
Who is he giving?
Lakini mwingine anaangalia, huyu ni adui mwenzangu, ndio yule anamgongea kama.
But one is so observant. This one is an opponent. Let me give to my fellow player.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona huyu atacheza mpaka mpira uishe.
So you find this one is going to play until at the end of the match.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwisho wanasema mchezaji wa mwaka ni nani?
Eventually they say who is the player of the year.
Katika timu zote za Chelsea, sijui Arsenal, sijui nani.
In all the teams, or Chelsea, I don't know, Arsenal.
Mimi si shabiki, lakini wakati wa kupumzika mara nyingine naweka naangalia.
I'm not a fan, but when I'm resting at home, I can watch.
Sijui Madrid, sijui Croatia.
Oh, Madrid, I don't know.
Lakini ukiniambia mimi timu yangu mimi sina timu.
But then if you ask me which team I belong to, I don't have a team.
Timu yangu ni ya Bwana Yesu.
My team is of Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nazijua sijui Croatia, sijui Central America, sijui Man City, sijui na City Man.
But I know them. I don't know Croatia or what. Man City or City Man.
Amen.
Amen.
Basi nawaangalia, na kule amepiga wapi?
So I'm watching.
Mara unaona anainuliwa bao.
Oh, this one is passing the ball. Find that they are putting a ball. He's a player.
Anacheza hata majasho yanatoka, lakini hachezi kwa halali.
In fact, he's sweating. But then he's not playing lawfully.
Atafanya tufungwe magoli.
He will make us to be scored.
Sasa haambiwi wakosea,
So he's not told that you are missing.
ambao umechoka ndio upumzike.
He's told that you are now tired, come out and get rest.
Lakini huko half time huko
But then when you're outside the halftime, he's now given a warning.
ndio anapewa warning bwana. Unapopeana pass, angalia ni nani unamtupia.
When you are giving out a pass, you have to look who you are passing that pass to.
Kesho akija kwa timu unaona ameokoka,
So tomorrow when he comes to play again, you find that he's saved.
maana anafundishika.
Because now he's teachable.
Wewe uko humu kwa Mungu wa missionary wa mwanzilishi na mtumishi wake.
But then you are here in the God of missionary and the founder mother.
Wataka baraka watu wapatazo, wataka uzima watu wapatao.
You want blessing that people are getting. You want the love that people are getting.
Lakini je, wacheza mchezo wa halali?
But then are you playing lawfully?
Haleluya!
Hallelujah.
Umejaa uchungu, kulaumu, kunung'unika.
You are filled with bitterness and blaming and murmuring.
Siku zimebadilika.
Or days or things have changed.
Uliona baraka siku zile, ilikuwa hii kazi huifanyi na manunguniko hivi.
You saw blessings those days. You are not doing this work with murmuring.
Ulikuwa ukiambiwa enda huku waenda, haya toka huko njoo huku waenda.
Whenever you are told go this way, you are going. Or come from there and go this side, you go.
Leo wasema kuna upendeleo.
But then today you are saying there are favoritism.
Wewe umeanza kuwa mchezaji sio mzuri,
You are now beginning to become not a good player.
huna furaha.
You have no joy.
Na zamani hukuwa hivi.
And before you are not like that.
Haleluya!
Hallelujah.
Ulikuwa waona hata umeenda huko Gotani,
Whenever you see that have been sent to Gotani,
tena waona baraka zimetoka huku.
and you are seeing blessings coming from other side, because the one we are serving is God of the founder.
Maana tunayemtumikia ni Mungu wa mwanzilishi, ndiye ametuajiri.
He's the one who has employed us.
Ni wewe utumike, upige vita, uwe askari
It's for you to serve and do the fighting and become a soldier
na usiingie kwa mambo ya dunia manunguniko.
and don't go into affairs of the life.
Utakuwa Gotani huko kunakofanana hakuna mema.
You will be in Gotani there, which looks like there are no good things,
Mungu ataamuru baraka itatoka huko
but God is going to command blessing to come from there, where you see maybe you have been sent there because you are a good soldier
unakoona ungeenda huko, maana umaskari mzuri unayepiga saluti kwa Bwana kubwa.
who is saluting to the Lord God.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Mwingine ni ya semina. Hata hapo tuko kwa semina.
Some are saying we are in the seminar.
Hii ni semina yetu.
This is now our seminar.
Kama wako Ukunda na sisi tuko hapa.
If we are in Ukunda, we are here.
Amen.
Amen.
Hata wewe unataka baraka wewe, lakini mchezo wa uchezaji.
Because you also need the blessings. But then how are you playing?
Haleluya.
Hallelujah.
Furahini katika Bwana siku zote.
Rejoice in the Lord always.
Tena nasema furahini. Tusomee hapo tena.
And again I say rejoice. Read for us.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice. Let your moderation be known unto all men. The Lord is at hand. Be careful for nothing, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known unto God.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo mzee Ouma anasema tumepata kabeji sijui jana
Today, Pastor Omar saying we got cabbages yesterday.
gunia 5 kutoka Kawangware.
5 bags from Kawangware.
Na yako makanisa yote yamezidi Kawangware, Dandora wapi huko
And there are other churches there, Dandora and the other areas.
na wapi huko huko, lakini Kawangware.
But then Kawangware,
Hata juzi kulikuwa na mawazo Kawangware hiyo siifungwe.
if we were thinking of closing Kawangware,
Wakasema wapi? Nani aliyesema tutashindwa kodi la kukodisha hapa?
but then they said, who said that we are not able to pay the rent?
Wakasema tuacheni.
They said, just leave us.
Tunasikia kodi la kukodisha hapa mnapoabudu limewashinda.
We hear that you are not able to pay the rent here where we are worshiping.
Hata linalemea mtu mmoja wapi?
Only one man is burdened.
Wakasema ninyi tuacheni, tokeni hapo.
They said, no, just leave us here.
Tukatuma wandugu, endeni mkawaulize wenyewe huko.
So we sent some brothers to go and ask them.
Tunasikia wameshindwa na kodi, maana pale ambapo wanaabudu ni uwanja wa mwenyewe, na kila mwezi ni 33,000 ndio wako.
We hear that you are not able to pay the rent because where you are worshiping, and every month, it is 33,000 they have to pay.
Na wameshindwa hapa, mpaka ni mtu mmoja amelemewa naye, hata karibu kurudi nyuma.
And the unable is only one man who is paying. And he's almost backsliding.
Wakasema yuko wapi yule aliyesema ni yeye peke yake?
So they say, who said that is the only one paying the rent?
Na wauliza yuko wapi?
We are asking, where is he?
Hata wale watumwa karibu kukimbia, maana walikuja wengi wakasema, mnasemaje?
Even those who were sent were almost to run away. Because they came, many of them, and said, what are you saying?
Sisi tumeshindwa sisi, hata za mwezi huu tuko nazo na za mwezi ujao tena tumeanza tayari.
That we are not able. Even we have the money for this rent, and for next month I've already begun paying it.
Haya,
Okay.
wakapiga simu nikawaambia waacheni, waacheni.
They made a call and said, leave them.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi tunawahurumia, kumbe wenyewe wanaweza,
We are merciful to you, but then they are able.
wanapiga vita vizuri.
They are playing, they are fighting a good fight.
Haya, hao hao waliosemekana wamelemewa na uwanja ndio wanaleta headquarter cabbage gunia 5.
Again, those who said they're burdened, they are not able to pay for the land they are worshiping.
Na wale ambao hata wanakaa Wanakaa uwanja hawakugharimikia, uligharimikiwa na Miracle Revival na mtumishi wa Mungu
And those who are staying in a field that have not taken the course, it has been bought by Miracle Revival and the servant of God and the founder mother.
na mama mwanzilishi, hawana hata shilingi wanatoa kila mwezi,
They have no shilling, they are paying every month.
hata kabeji hatuoni.
We are not seeing even a piece of cabbage. Yeah?
Na hao wenye mzigo wa kila mwezi hawa tena wanaleta, na si mara ya kwanza.
And those who have a burden every month, and it's not the first time.
Oh, wanasema tikiti ni ghali.
Oh, they're saying it's very expensive.
Na hao tikiti ya mizigo kwa mabasi wanaitoa wapi?
And where are these people getting the fare of buses?
Watapata ploti hao.
So these ones are going to get a plot.
Hao watapata ploti kwa imani.
These ones are going to get a plot. Let us pray for them that they get a plot in a miracle way.
Tuwaombeeni wapate ploti kwa njia ya muujiza. Ikiwa wanapiga vita vizuri hivi,
If they are fighting a good fight this way, they have a light burden, and again, they are bringing things to the unity.
wana mzigo mkubwa, tena bado wanaleta vitu kwa umoja. Mtumishi wa Mungu mkono wake uinuke,
That the hand of the servant of God may be up.
asichukue sadaka kwenda Kongowea kununua cabbage.
That he should not take the alms and go to Kongowea and buy cabbages.
Watapata ploti.
Oh, these ones are going to get a plot.
Utatokea Msamaria mwema hapo.
A good Samaritan will come from there.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hawa ni askari wema,
Because these are good soldiers.
hawapigi vita tena, wanajitia kwa mambo ya duniani, manunguniko, malaumu.
They are not fighting and again putting themselves into affairs of life, murmuring and blaming.
Wakasema ni nani ananungunika huyu?
So they said, who is murmuring here?
Tuacheni.
Oh, leave us.
Namwambia Pastor Joshua na Muhoro, waacheni, waacheni, waacheni.
So we told Pastor Joshua and Muhoro, just leave them.
Haleluya.
Hallelujah.
Hao ndio wanafaa kanisa.
So they are the ones who are benefiting the church.
Hao ndio wanafaa mtumishi wa Mungu.
They are the ones who are benefiting the servant of God.
Wanapiga vita vizuri.
These ones are fighting a good fight.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hata hao wengine nao wanafanya.
But they are also doing, others are also doing.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwamba hawafanyi,
It's not that they're not doing,
lakini hao wamezidi.
but these ones are more.
Pamoja na mzigo wa kodi kila mwezi,
Together with the burden of house rent every month.
na karibu kila mwezi hawakosi kuleta kabeji.
But then at least every month they're bringing something here.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwamba huko kwingine hawafanyi,
It's not that others are not doing, but these ones are doing it more.
lakini hao wamezidi. Ndio tunawaombea Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake awafanyie mlango wapate ploti huko Kawangware.
That's what we are praying to them for the God of the founder inside his servant, that they should get a plot.
Turudi pale kwetu twende tukaombe.
So let us go to our verse and go to prayers from the book of Timothy.
Hapo hapo Timotheo hapo.
You,
Wewe wataka uvikwe taji, wacheza machezo kwa halali, wacheza machezo kwa halali.
do you want to be crowned? Are you playing the master as well?
Unapoenda kutubu dhambi, huo mchezo huo waucheza kwa halali, waungama yale Mungu anakuagiza,
When you go to repent your sin, that play, do you do it lawfully? Are you confessing the thing that God is commanding you?
au una aibu?
Or maybe you are ashamed.
Amen.
Amen.
Wataka amani nyumbani.
You want peace in the house?
Je, huyo machezo ya kuleta amani
Or those masteries which are bringing peace, do you play them lawfully?
waicheza kwa halali, au ni wakati michele imejaa nyumbani na pilau
Or it's only when you have a lot of rice in the house
ndio utacheka hata kila mmoja ajue leo kuna furaha kwa nyumba?
that the time you laugh until everyone knows that you're laughing?
Lakini achezaye mchezo kwa halali, hata kumekauka, Yesu ni Bwana.
But anyone who plays the masteries well, even when it is very dry, Jesus is Lord.
Anatii mume,
You are obeying your husband.
anapenda mkewe.
You are loving your wife.
Hata mke ana maneno yasiyo ya kujenga,
Even when the wife has things that are not edifying, but then you don't leave her hungry.
hamuachi na njaa, anatenda mema, anapenda.
You are doing good to her. You love her.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyu atavikwa taji
So this one's going to be crowned
ya amani nyumbani,
of peace in the house
maana ni mchezaji mzuri, tena ni askari mzuri.
because he's a good player. And again, he's a good soldier.
Tusomee hapo tumalize.
You read for us that we may wind up.
Timotheo hiyo yetu 2:4
The book of 2 Timothy chapter 2, 4 and 5.
mpaka 5.
Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia, ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali.
No man that warreth entangleth himself with the affairs of this life, that he may please him who hath chosen him to be a soldier. And if a man also strive for masteries, yet he is not crowned, except he strives lawfully.
Hakuna.
There isn't.
Wapiga vita tena wajitia kwa shughuli za dunia,
You are fighting, and again you are putting yourself to the affairs of life, bitterness and murmuring,
uchungu, manunguniko, na wapiga vita vya kutaka kupona.
and you are fighting wanting to be healed.
Na Biblia inasema tutatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
And the Bible is saying, we are coming out of death and entering into life because we love brothers.
Amchukie ndugu yake ni muuaji, na muuaji hana uzima utakaa ndani yake.
Anybody who hates his brother is a killer. And a killer has no life staying in him.
Wapiga vita kweli za kutaka uzima kamili, na hapa ndani hujasamehe.
So you are fighting that you want a complete healing, but then in your heart you are not able to forgive.
Kuna jirani alikukosa juzi na jana, bado una uadui na yeye.
You have a neighbor who offended you yesterday and the other day. You still have the enmity with him.
Basi wewe si askari mwema wewe.
So you're not a good soldier.
Wapiga vita kweli, lakini mara wajitia kwa shughuli za dunia, uchungu,
You are really fighting, but another time you are putting yourself to the affairs of life of bitterness,
chuki, kutosamehe, basi ule uzima utakuwa mbali na wewe.
hatred, not able to forgive. So life will be very far from you
Maana uaskari, lakini mara umejitia kwa shughuli za dunia.
because you are a soldier, but then at one time you are putting yourself in the affairs of life
Maana wa dunia ndio wamejaa chuki.
because the people of the world are filled with hatred, or so and so is bad, he has bewitched me, my aunt is a witch.
Oh, fulani ni mubaya, ameniroga, mama mdogo ni mchawi. Wapiga vita za kutaka kupona kwa imani,
You are fighting to be healed by faith,
lakini mara umejitia kwa shughuli za dunia,
but at one time you are putting yourself to affairs of life.
wasema mke mwenzangu ni mchawi,
You are saying my co-wife is a witch.
ananiroga, maana mimi nimezaa watoto wengi
She's bewitching me because of many children.
na wengi wamepata kazi, ndio maana anaona nakula vizuri.
And many are employed, that's why she thinks that I'm eating well.
Sisi tunajua moja,
So we know one thing.
kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi zake,
The hindrance of your good is your sins.
si kurogwa.
It's not witchcraft.
Uchawi wa mtu ni dhambi, uchawi wa mtu ni dhambi.
Your witchcraft is your sin.
Hii chuki yako hii ndio dhambi yako hii.
Your hatred is now your sin.
Hupendi watu, ndio maana unakaa mautini.
You don't love people. That's why you're staying in death.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini ukapenda watu, utengeneze maisha yako, utafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
But if you can love people and amend your life and look diligently to have peace with all men and stop putting yourself into affairs of life, bitterness and blaming and hatred, then you'll be called a good soldier and you'll be crowned
uache kujitia kwa shughuli za duniani, uchungu na kulaumu na chuki, unaitwa askari mwema. Utavikwa taji ya kupona hata yale ambayo huponi.
of getting healed even those which are not able to be healed.
Maana Yesu alikuja tuwe na uzima,
Because Jesus came that we may have life and that we may have it in abundance.
tuwe nao tele. Lakini paka upige vita vizuri. Lakini paka upige vita vizuri.
But it is until you fight a good fight.
Haleluya!
Hallelujah.
Paka ucheze machezo vizuri kwa halali.
You have to play the masteries lawfully.
Ucheze machezo ya kupenda watu,
You have the masteries loving people and being able to pardon, or place of able to forgive.
ya kuachilia, machezo ya kusamehe. Anasema ninyi mnaposimama kusali,
He says when you stand up to pray, say, Our Heavenly Father, may your name be glorified.
semeni Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni.
May your will be done on earth as it is in heaven.
Tusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamehe watukosao.
Forgive us our sins as we also forgive those who transgress to us.
Hata kusamehewe, hata kuponywa ni kusamehewa,
So to be healed means to be forgiven.
na kupata baraka ni kusamehewa.
And getting blessing means to be forgiven.
Maana wewe nawe umechukua chako umesamehe mwingine.
Because you have also taken an initiative of forgiving others.
Hao Kawangware wanatusamehe,
Or those people in Kawangware are forgiving us.
wanatusamehe tusilale njaa.
They are forgiving us that we not sleep hungry.
Maana pakakauka tutasema tulifanya laana gani jamani? Ukavu huu.
Because if this plate dries, we say, what did we do?
Sasa ukibariki mtu huo umemsamehe.
So if you bless somebody, that means you have forgiven him.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wale wanatusamehe wale, nao wasamehewe, wapewe haja ya moyo wao, ni ploti ya kujenga.
So those ones are forgiving us. And let also them be forgiven, that they may be given their desires of getting a plot and construct a church.
Watu wanaosamehe wenzi wao hawa,
People who are forgiving others, this is now a good play of forgiving others, that he may be filled.
huu si ni mchezo mzuri huu wa kusamehe mwingine ashibe. Wanasamehe mtumishi wa Mungu, maana ni kama mzungu
They are forgiving the servant of God, Emmanuel Mzungu,
asichukue sadaka akaenda Kongowea.
that he may not take alms and go to Kongowea.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini hawa wasisamehe hao?
Then why not them being forgiven?
Na kinasema tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe watu makosa yao.
And he said that forgive us our transgressions as we also forgive others their transgressions.
Hawa si wanacheza machezo mazuri hao?
So these ones are doing the good masteries.
Hawa si wanacheza machezo kwa halali hawa?
These are doing them, they are playing lawfully.
Hawa wanastahili kupona na kuwa na baraka na kupata plot, na watapata kwa jina la Yesu.
So they deserve to be healed and have the blessings and getting a plot. And they are going to be healed in the name of Jesus.
Na waomba tusimame.
Let us all stand up.
Je, wewe ni askari mwema?
So are you a good soldier?
Wacheza machezo kwa halali?
Are you playing lawfully?
Baraka ziko, mema yako, lakini uwe askari mwema na uwe mchezaji mzuri achezaye kwa halali.
Blessings are there. And good things are there. But then you have to be a good soldier. And you have to play lawfully. A player who plays lawfully.
Kwa tutaenda kumwomba Bwana Yesu, umwambie Bwana Yesu, nijalie mimi
So we are going to pray to Jesus Christ and tell Jesus Christ, enable me
kuwa mchezaji achezaye kwa halali.
to be a player who plays lawfully.
Amen.
Amen.
Na kuwa askari
And to be a soldier who fights,
apigaye vita asiyeingilia mambo ya dunia.
who does not entangle into affairs of life.
Tufunge macho.
Let us all close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako, tunakushukuru Baba kwa maombi ya mtumishi wako, ndio unatupa mafunuo haya yote, maana mtumishi wako unampa kuomba. Sante Baba kwa neno hilo. Umeona yule ndugu na yule dada anachomwa moyo, hafikii baraka kwa nini? Anachomwa moyo, hafikii uzima kwa nini? Lakini umeona Baba anacheza kweli machezo ya kutafuta taji ya uzima, lakini hachezi kwa halali. Anaomba kweli, anafunga kweli, lakini amejaa uchungu. Ni askari kweli, yuko vitani kupiga vita apate amani na uzima, lakini mara anajitia kwa shughuli za dunia, uchungu, kutosamehe. Ponya watu wako Baba, kila mmoja uliyemjalia kusikiza neno hili, ukamjalie kila mkubwa kwa mdogo kuwa askari mwema asiyejitia kwa shughuli za duniani ili apendeze Bwana wake. Awe askari mwema, awe askari mwema. Anapofanya yaliyo mapenzi yako, ayafanye sawasawa na unavyomwagiza. Anapokutumikia wewe, atumike sawasawa na sauti yako. Anapotubu dhambi, atubu sawasawa na unavyomwagiza. Baba, ni asante. Awe mchezaji mwema achezaye kwa halali, ili taji asiikose ya mema, ya uzima, ya amani. Maana Bwana ulituitia baraka, ulituitia uzima, ulituitia amani, lakini umetuona Bwana Yesu twacheza kweli machezo ya kutafuta baraka, lakini taji hatupati, maana hatutendi sawa sawa na unavyoagiza wewe. Tuaskari kweli Baba, umetupeleka vitani, lakini mara tunajitia kwa shughuli za dunia, uchungu, woga wa kunena kweli, kutosameheana. Sante Baba kutenda. Naamini unaenda kumjalia kila mmoja aliye hapa hata aliye nje kuwa askari mwema asiyejitia kwa shughuli za dunia, atendaye la Mungu kwa moyo wa furaha na shukurani, atumikaye kwa shukurani na furaha siku za mema na mabaya, apigaye vita kwa furaha, asiyejitia kwa shughuli za duniani, achezaye machezo kwa halali, ili afikie baraka ulizomuitia na uzima uliomuitia. Kijana na mzee apige vita vizuri vya kuheshimu wazazi, maana wewe ulisema, enyi watoto heshimuni wazazi. Anayepiga vita vizuri ndiye anashinda tamaa na kila ubaya. Sante Bwana kutenda kutimiza. Hebu ndugu mpendwa,
My beloved brethren,
Mungu amekuona, ameniona.
God has seen you, has seen me.
Pengine umefika mahali wajiuliza maswali,
Maybe you reach a point of questioning yourself.
mimi sinatolea Mungu, mbona sioni baraka?
Why am I giving to God but not seeing blessings?
Wewe leo mwambie Bwana, wewe si dhalimu hata usahau kazi za mtu.
But today tell the Lord, you are not unjust to forget my works.
Napiga vita kweli vizuri vya kutafuta baraka, lakini mimi ni askari ninayejitia kwa ya duniani.
I'm fighting really of looking for blessings, but then I'm a soldier who is entangling myself into affairs of life.
Sidumu kuwa vitani.
I don't know how to be in war.
Upungufu ukija nanung'unika, ninapochelewa baraka nanung'unika.
When lack comes, I murmur. When I delay getting blessings, I murmur.
Unisamehe, unijalie kuwa askari mwema.
So you forgive me and enable me to be a soldier.
Tukiomba hivyo Mungu atafanya.
So if we pray that way, God will do it.
Sante Baba, nakushukuru. Naamini twaenda kuomba, mjalie kila mmoja kuwa askari mwema, kuwa mchezaji mwema asiyejitia kwa shughuli za duniani, kuwa mchezaji mwema adumuye kucheza kwa halali ili afikie baraka ulizomuitia. Hebu hivyo tumesimama, kila mmoja amuombe Mungu.
So that we are standing up, everyone to pray to God.
Baba, asante Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Uliita ndugu hawa Baba ili warithishe mema.
Umewaajiri vitani, lakini umeona wanapiga vita vibaya, mara wanajitia kwa shughuli za duniani, manunguniko, malaumu. Baba, okoa watu wako, umjalie yule ndugu na yule dada aliye hapa hata aliye nje, kuwa askari mwema apigaye vita bila kujitia kwa shughuli za duniani, kutubu dhambi sawasawa unavyomwagiza, kutumikia wewe sawasawa unavyomwagiza. Baba, ni asante na kushukuru Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu.
Jalia,
Ninaamini Bwana Yesu unaenda kuwatia nguvu ndugu hawa
nzuri zao Bwana, semehe na kuachilia, semehe na kuachilia kwenda mbele Bwana.
kuwa askari wema wapigao vita wasiojitia kwa shughuli za duniani,
Jina lako Bwana likapate, jina lako Bwana likapate
ili wakupendeze wewe Bwana Yesu, ili wakupendeze wewe Bwana Yesu.
jina lako Bwana likapate Mwokozi jina lako Bwana likapate mfalme aonekane Bwana, jina lako Bwana likapate Mwokozi
Wawe wale wafurahio siku zote, kama Ayubu alivyopiga vita vyema, alifurahi siku za mabaya, hakunena yasiyo na maana ijapo upungufu umekuja.
Bwana, wewe ni mwema. Asante kwa sababu wewe asante kwa sababu wewe ni mwenye nguvu, asante kwa sababu wewe ni wa rehema, asante kwa sababu wewe ni wa amani, asante kwa sababu wewe ni wa baraka.
Hakunena Ayubu yasiyo na maana ijapo upungufu umekuja, bali katika vita alinena ya kuokoa.
Ulituitia mema Bwana, ulitia uzima mwana wa Mungu, ulituitia amani mwana wa Mungu, ulituitia furaha mwana wa Mungu.
Je, kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate?
Jina lako jina lako
Kwa kupiga vita vizuri hivyo,
jina lako Mwokozi
Bwana ulimuvika taji ya mema, uzima ukamregeshea, baraka ukamregeshea, mafanikio ukamregeshea.
tujalie hayo maaskari wema, tujalie Mwokozi Bwana, hayo maaskari wema, tujalie Mwokozi Bwana, hayo askari wema, tujalie Mwokozi Bwana, hayo maaskari wema ambao tunapiga vita vizuri, ambao Bwana tunapiga vita vizuri, ambao Bwana tunapiga vita vizuri, ambao Bwana tunapiga vita vizuri.
Jalia yule ndugu Baba au yule apigaye vita vyema Baba,
Jina lako Bwana litukuzwe, jina lako Bwana likapate, jina lako likapate.
asiwe yule ajitiaye kwa shughuli za duniani na yuko vitani kupigana na shetani,
Asante kwa sababu wewe ni mwema, asante kwa sababu ni waokoa, asante kwa sababu ni wa rehema, asante kwa sababu ni wa baraka, asante kwa sababu ni wa amani, asante kwa sababu ni mwenye nguvu.
ili afikie amani uliyomwitia, ili afikie baraka ulizomuitia, ili afikie mema uliyomwitia Bwana Yesu.
Nakushukuru mwana wa Mungu, naamini uko na amani Bwana, natujalia Bwana tukaweze Bwana kwa askari wema, kawe Bwana wachezaji wema, wachezao Bwana mchezo Bwana kwa halali.
Awe askari mwema, awe mchezaji mwema achezaye kwa halali, umponye woga, uondoe woga ndani ya watu wako, shaka na hofu uondoe Baba.
Jina lako Baba tuokoe na kila Bwana Baba tuokoe na kila Bwana shida, Baba tuokoe na kila Bwana amani, Bwana tuokoe na kila Bwana uchungu, Baba tuokoe na kila Bwana uchungu ambao Bwana umetubariki, tukaweze Bwana kusemeheana, tukaweze Bwana kuachiliana, tukaweze Bwana kusukizana mbele, tukaweze Bwana kuinuana.
Wawe wachezao michezo kwa halali, watubuo kwa halali, watoao kwa hiari, kwa furaha, wafikie mema Bwana Yesu. Asante Mungu wa mwanzilishi, naamini Bwana ulituitia mema ili utukuze katika maisha yetu.
Jina lako.
Uliwaita watukuze Bwana ili upewe utukufu wewe Mungu katika mwanao Yesu. Na ninaamini Bwana Yesu utawafikishia baraka hizi na amani unaenda kuwapa kwa jina lako takatifu. Ni asante Bwana Yesu kuwajalia kuwa askari wema wasiojitia kwa shughuli za dunia, kuwa wachezaji wema wachezao kwa halali. Asante Bwana Yesu kutenda. Asante Mungu wetu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu
Our God
yuko pamoja nasi katika mtumishi wake Emmanuel Kiama.
is together with us in his servant Emmanuel K. Mzungu.
Ndio maana hatuachi kila wakati bila maneno ya kutuokoa.
That's why he doesn't forsake us. Every time he's giving us a word of salvation.
Hata ukienda nyumbani mwambie Bwana nijalie kuwa askari mwema.
Even when you go home, tell the Lord, enable me to be a soldier.
Nimejua mimi ni askari kweli, napiga vita, lakini mara nimeingia kwa shughuli za dunia.
I have known that I am a soldier. I'm fighting, but then at another time I'm entering the affairs of the life.
Shughuli za dunia wazijua wewe mwenyewe.
Affairs of life, you know them.
Haleluya.
Amen.
Tena mwambie nijalie kuwa askari mwema, mchezaji mwema, achezaye machezo kwa halali,
Tell him, enable me to be a good soldier and a good player who plays lawfully,
ili nifikie mema ulioniitia.
so that I may reach the good thing that you called me for.
Funge macho na dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Close our eyes. One sister to close the service with a word of prayer.
Maana Bwana umetupa kuelewa, umetupa Bwana kusikia, umetupa Bwana kujua. Tunang'ang'ana na dunia, tunang'ang'ana na ulimwengu. Ee Bwana, asante kwa jioni ya pekee, maana Bwana umeliponya kanisa lako, umelifungua kanisa lako, umeliepusha kanisa lako na shughuli za dunia. Bwana, utatutia nguvu kung'ang'ana Bwana na kujishughulisha na kuvipiga vita vyema, ili Bwana Yesu tukupendeze na yale uliyotuitia tukapate kuyafikia
Mungu wa mwanzilishi atubariki sote sote sote.
Amen.
Amen.